Promover TV, a home of testimonies.
Tumie nafasi hii pia, Jacktan atatutajia namba hapa. Tunazo ziara za kwenda maeneo matatu. Tunazo ziara ya kwenda Nakuru, tunazo ziara ya kwenda Nairobi pamoja na Mombasa, na hizi ni kwa ajili ya kuwapata watumishi wa Mungu ambao wako huko. Nakuru tutakutana na mtumishi wa Mungu Nabii Esther. Huyu ni mtumishi ambaye kidogo tu kwa kugusia, ni mtumishi ambaye yeye walizaliwa kwenye familia ya babake na mamake, walikuwa ni wanazaliwa watoto wa kiume tu. Kwa hiyo Mungu akawapa mapacha, yani yeye Nabii Esther na ndugu yake wakiwa mapacha. Alafu baadaye Nabii Esther alipokuwa akinyonya kwenye titi la mama yake, alikuwa mama yake anakuwa mdhaifu, anaumwa sana kiasi ambacho kikawa kinamfanya baba na mama wakakaa chini, Nabii Esther ni mchanga kabisa, kichanga, akakaa chini, na hiyo alikuja kufunuliwa na Mungu, kuambiwa nini ambacho Mungu alifanya kwa ajili yake. Kwa hiyo wakati kakiwa kichanga, baba na mama wakapanga kwamba huyu mtu tumuue, tukamtupe huyu mtoto kwa sababu tumeonekana hakuna anayejua sisi tumezaa mapacha, hakuna ndugu wala jamaa aliyejua. Kwa hiyo tukamtupe, tubaki na kitoto kimoja. Watakaojua ama hospitali tutawaambia huyu mtoto alikufa.
Ah, usimalize, usimalize.
Kwa hiyo akatupwa kule, akatupwa jalalani.
Ah.
Jalalani akaokotwa na mama mmoja, ni kichaa. Angalia Mungu anavyomtumia mtu. Kichaa anamlea mtoto ni mdogo. Baadaye yule kichaa akafa, Nabii Esther akalelewa na mbwa.
Oho.
Hiyo ni ushuhuda wa kwanza. Tutaenda Nakuru, kuna mambo mengi utajifunza huko na namna gani ambavyo mpaka alienda kupajua nyumbani kwao na kumjua baba yake halisi mzazi, na akajitambulisha kwa baba yake, mama yake alikuwa ashafariki, kwamba mimi naitwa fulani, mlinitupa na kwenye jalala fulani na ilikuwa mwaka fulani.
Halisi.
Baba akaishiwa nguvu, watoto wa kiume wakamuinukia wakasema kwa nini, wakawa wanadhani labda atachukua urithi na mambo mengi sana. Iwe kwanza, lakini pia tutapata nafasi ya kwenda kumtembelea mtumishi wa Mungu nani ni pastor
Mwinjilisti Adam Haji.
Adam Haji, tujue afya yake inaendeleaje, ajawa na exclusive kujua afya alikuwaje, sumu ilikuwaje, tulipata kujua watu wanakatakata vipande hatujui ni nini, lakini tutakuwa na exclusive huko Nairobi kukutana na mtumishi wa Mungu.
Ah.
Lakini pia tutaenda Mombasa kwa ajili ya kumpata tena mtumishi wa Mungu Alhaji,
Yeah. Ex imam alikuwa imamu huyu.
imam aliyekuwa imam, mtu mmoja huyo tusimseme sana,
Mtu mmoja tunamweka kwenye mabano, tusimseme sana kutokana na vita ambayo yuko nayo kwa sasa.
iko kwa hiyo tutamsema, lakini ni imam anao shuhuda Mombasa.
Tutaenda, ana ushuhuda mkubwa sana.
Kwa hiyo tutakuwa na hizo safari zote kama Nairobi.
Na nyingine pia na Nairobi umesahau, kuna watu kama watatu hivi ambao wanategemea.
Yes, Nairobi ambao kuna wengine ukiachilia mbali Adam Haji. Kwa hiyo tunayo mambo mengi sana. Kama timu tunaelemewa, hatuna backup, hatuna mtu wa kutugusa kutupa support. Hawa watu wanahitajika ili kukuimarisha. Ili ni darasa. Kuimarisha imani yako ni lazima hawa watu wawepo ili imani iendelee kukua na kukua. Kwa hiyo tunahitaji sana fedha. Timu tunasafiri kutoka hapa. Tumekuwa na changamoto nyingi, tumekuwa tukija kwako mbele zako kukwambia tumekuwa na changamoto ya kusafiri, vifaa vinaharibika na nini. Sasa tunatamani kwenda na ndege lakini uwezo haupo, tutapelekwaje tusipopelekwa? Lakini tunatamani timu yetu itakaondoka hapa ni ya watu watano kuelekea huko. Kuna watu ambao watakava cameras, kuna watu ambao watasimama kwenye sauti, lakini pia kwa habari za kuedit. Kwa hiyo ni timu ya watu wa kugawana majukumu na kuokoa pia gharama.
Na kugawana pia.
Wengine watakuwa Nakuru, wengine watakuwa Nairobi.
Yeah.
Tutakutana tena kwenda Mombasa, tutamalizia kazi na tutarudi Tanzania kuendelea na majukumu mengine. Kwa hiyo ukipiga gharama zote hizo, sisi tutaishi kwa kujibana bana, lakini gharama zote zina cost ni shilingi milioni 4.5 ya Kitanzania, ambayo ukiconvert kule Kenya unajikuta na pesa ambayo utajua kwa watu ambao wanajua rate, na dola ni 2,000, yes, ndio ambayo tunahitaji.
Point 5. Na kwenye dola, US dollar ni kama 2000.
Ni ombi letu kwako.
Na kwa sasa tukiangalia kwa watu ambao wameshaguswa kwa ajili ya kuchangia hii safari, ni watu sio wengi sana, lakini ni kama 300,000 hivi za Kitanzania, zinaelekea kufika 300,000 za Kitanzania.
300,000, yes. Ambazo tunazipata.
Zimefika hapo, ambazo ni bado ni ndogo sana.
Ndogo.
Kwa hiyo tunamwamini Mungu katika hili.
Na kwenye hili tulikuwa tunazungumza na watumishi, kuna wengine tunahitaji mapema sana, tukusii ufanye haraka kwa sababu ya kwanza wale watumishi pia wana ziara zao, wengine wanahitaji kwenda kuhubiri. Kwa mfano Nabii Esther kuna sehemu anahitaji kwenda kuhubiri. Adam Haji bado anahitaji kupumzika na kwenda kwenye mahali pengine kufanya huduma. Imam pia anayo namna ambavyo anatakiwa kwenda kwa sababu ya ile mashambulizi mengi na vita ya kiroho,
Mengi anataka, na tumepata taarifa anataka kuachana na huduma, anataka kufunga TV yake ili kuwa sala, na kwa hiyo tunahitaji kumfikia mapema sana.
huduma na nini, kuna mambo mengi ili awe salama. Kwa hiyo tunahitaji kumfikia, kumtia moyo, lakini pia kupata watu ambao watamuombea na hawa watumishi wengine ambao tutawapata hapo Nairobi. Kwa hiyo chakula, kulala, usafiri, vitu vyote hivi tunakuomba sana utusaidie, mtumishi wa Mungu, utushike mkono tufike ili tuweze kuifanya kazi ya Mungu. Na namba zetu, taja namba hapa.
Namba za simu kwa Tanzania, Vodacom M-Pesa Tanzania ni nianze tu na sifuri ya, kwa sababu ni Tanzania, 0766 294335, 0766 294335.
Anza na sifuri.
Hiyo ni Vodacom M-Pesa Tanzania. Na Vodacom M-Pesa Safaricom hii Kenya yenyewe ni 011 38 44 735, yani 011 38 44 735. Hiyo ndo namba ya M-Pesa Kenya. Ukituma hapo ukumbuke pia kutupatia taarifa, kwa sababu pia kuna mambo mengine yanaendelea hapa, tuna mchango huku, kuna hii na hiki. Kwa hiyo ukituma ukakaa kimya hapo tunashindwa kuelewa ni ya jenga makanisa hii, ni ya ziara, ama ni sadaka tu kwa ajili ya promover ambayo huwa inatolewa, ama inakuwa hivyo.
Ni yajenga makanisa au ni hii ya ziara?
Kwa hiyo ukituma ukatupatia tu hata na kaujumbe itakuwa vizuri na utabarikiwa sana.
Amen, amen, amen. Na yote hii ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mungu akubariki sana.
Promover TV, a home of testimonies.